Na shairi yake ya 39. Injili ya Luka 22 na shairi yake ya 39. Na kama tuko tayari tusome kwa jina la Yesu Kristo. Akatoka kwenda zake hata kilima cha Zeituni kama ilivyozobelea. Wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika pahali pale akawaambia, ombeni musiingie majaribuni. Akajitenga kwao kadiri ya kutupa jiwe, akapiga magoti akisema. Asifiwe. Tunataka kujifunza pamoja juu ya faida ya maombi. Faida ya maombi. Nyie mko hapa leo mnaacha kazi zenu na mnakuja kuomba hapa. Lakini maombi iko kitu nguvu. Maombi kama vile watu wanatoka kudefinira, wanasema kama maombi ni kuzungumza na Mungu, na Mungu alishakapana namba. Tunajua ile namba ya Mungu, Yeremia 33 na ule mstari wake wa unaanza kuanzia kwa pili unaendelea, na unasikia Biblia inasema ya kwamba muniite. Muniite na mimi nitaitika, na nitawatendea mambo makubwa musio yazani. Ile mambo yenye hamkukuwa mungoje, yenye hamkuwazia ndani ya maisha yenu, nitawatendea. Haleluya. Ni kusema ya kwamba Mungu mwenyewe tunakuja kuabudu wala kuomba anasikiaka vizuri, na iko katikati yetu hapa, iko anatusikiliza. Sasa ninashukuru mnakuwa enyi ambao mnaacha kazi zenu munafika hapa ili mkuje kuomba. Lakini mjue ya kwamba kuomba wakati mtu iko naomba hakwake mtu akuempoze au utashurutisha. Mwenyewe uko naomba, unangoyaka mapenzi ya ule mwenyewe uliomba ifanyike. Haleluya. Kazi yetu ni kuomba, na Biblia inasema ya kwamba tuombe pasipo kuchoka. Tunangoja jibu ya mwenyewe anakuya kwenda mwenyewe tulikuwa tunaomba. Sababu nafikaka hata kwa mtu mwingine unakuja aseme bwana, sie jana batoto hawakupata chakula, tumelala njaa, lakini nafika humu unipatie chakula. So uko nafika tu pale uko naomba kwa huruma. Esi utamshurutisha aseme siwezi kutoka humu kama sina chakula. Kama iko mtu wa makali atakwambia si bwana unakuja kunijaribu, toka nje. Lakini mtu wa kuomba yeye anafanyaka nini? Anajishushaka tu sana. Iko na ngoja mapenzi ya ule mwenye iko naomba ifanyike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini maombi ambayo tunayaomba inakuwaka na faida yake. Mtu anaacha kazi zake anakuja kwenda kuomba, lakini mwenye azoee hii kazi ya maombi, yeye iko naona sawa ni avantire tu kunafanya hapa. Na akipita pale kubarabara iko natusikia, iko anacheka na iko na jilamantia, anasema wale habana kazi, balikosaka kazi bale benye biko mule. Lakini maneno yote tunayasikia na kuyaona, tutavumilia hayo. Lakini sie tuna shabaha yetu, tunajua sababu gani tunafika hapa. Haleluya. Na ndiyo maana Mungu alijua ya kwamba hii maombi inakuwa na faida. Faida ya kwanza ni wakati tunazungumza na Mungu na Mungu anajibu mahitaji yetu. Haleluya. Tunazungumza na Baba na yeye anajibu mahitaji yetu. Faida ya pili ni kwamba wakati tunaomba tunafichua siri za shetani.
Kuna siri ambayo shetani anaficha, lakini pamoja na maombi hizi siri zote za shetani zinabakia wazi, na tunajua kama shetani ana mpango hii na ile kwa ajili ya taifa la Mungu. Haleluya. Faida zile ni nyingi sana. Faida ingine ni kwamba katika kuomba imani zetu zinakuwa zinaendea karibu, karibu, karibu na Mungu. Hii maombi inasukuma imani yetu karibu na Mungu. Na Mungu anajua kama kumbe hawa ndio watoto yangu. Na maombi haikuwake na watu wengi. Watu wengi zaidi sana wanaogopa maombi na wanasema mule maombi mimi sitaweza kushinda njaa. Banasema kule banakuwa banafunga, bengine banajua kama banaanza kufanya makritike mingi mingi na makondisio mingi, wanasema maombi hapana, mimi siwezi kuweza. Na watu wanakuwa wachache. Na ndio vile Biblia inasema ya kwamba kuna wengi katikati ya kanisa kuna wengi wanaingia, lakini wachaguliwa ni wachache. Hao ambao wanaomba katika mkutano mkubwa. Sasa tunatangaziwa habari za maombi. Kuna wale wengine wanasema hapana, mimi sitaweza, niko na kazi zangu. Na mwingine anasema hata ingawaje nina kazi, nitajikaza kujitahidi nifike tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ule anaonekana ni mchaguliwa katikati ya wengi. Anakuwa mchaguliwa katikati ya wengi. Na sasa muombaji ni nani? Muombaji, watu wanasema ya kwamba labda muombaji ni ule mwenye iko nafunuliwa, muombaji mwenye iko na tabiri. Yoyote ambaye anaamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni muombaji. Haleluya. Sasa wale manabii katikati yetu njoo wanachaguliwa wachache tu. Wenyewe wanakuwa na ile karama ya kutuletea habari zenye Kristo anasema hii njoo mfanye na hii msifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema katikati yetu watu wanakuwa wengi waombaji, lakini wanabii wanakuwa wachaguliwa wachache tu. Wenyewe wanatosha, wanakuwa porte parole, wanatosha habari zenye Mungu anasema museme hiki, museme hii. Na sasa katikati ya mingine sasa vile Goma, Bukavu na nafasi nyingine, unakutana wengi sasa wanajifanya kuwa waombaji juu wapate faida ya mwili, lakini haiko ile ndio Mungu anatutakia. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anajikaza tu kufunua na haiko muombaji. Kusudi aintimide ule Mkristo, najua kwamba sawa watu ya Goma banaogopaka sana mtu mwenyewe kunafunuliwa. Kwenye mimi nahudhuriaga ukanisa, mimi nazoeaka kulota na kuona maono. Sasa kama kuna jambo niliona katika ndoto, mimi naanza kuelezea. Nilielezea karibu watumishi tatu. Bakataka kunikamata sawa vile niko nabii. Mimi nikamwambia hapana, mimi siko nabii. Ni jambo yenyewe Mungu tu ananipatia kwa neema yake na huruma. Nikiwe nikupashe. Lakini mie siko nabii na siko kitu. Asema hapana mchungaji, tunaona ndani yako huko na mimi nasema stop. Sasa mtu wa mwili wakati Mungu anamupatia ile karama, anataka kuifanya kusudi ikuwe faida kwa mwili. Na anaita watu wakuwe wengi ndani ya nyumba yake, nitakuwa nawaombea na mimi mwende kunitafutia faranga mko niletea hapa na mnaniletea chakula hapa. Mnasikia? Eskiele njoo kazi Mungu anatuitia. Mungu anatuita tufanye kazi. Kama ni baraka amekwisha kujiandaa kwa ajili yako tangu misingi ya ulimwengu. Haleluya. Situone tu mfano wale waliotutangulia nao walikuwa wanaomba, na Yesu kama vile Mungu mzima, na yeye pia alikazana kumaombi. Na msiwazie kama mapepo naye ilimuogopa au shetani alimuogopa. Hapa mkumbuke wakati Yesu anafunga siku 40 usiku na mchana pasipo kukula, alikuwa ndani ya kifungo iko naomba. Sasa kubasie wote si tunafungaka na tunaombaka. Nani anaweza onyesha kidole basi mimi nishakafunga siku 40 na mie nishakajikaza?
Kuko dada mmoja tulikuwa naye mu LPG ndio alisema kase mie na mimi nilijikazaka kufunga siku 7. Si ule nali jikazaka ule. Lakini mwenyewe anaweza kuwa alishafika siku 10. Hakulake na hakunywe. Tunaweza mpata katikati yetu hapa. 10 jours. Busiku na mchana hakule na hakunywe. Siku moja mimi nagonjesha mtoto. Haleluya. Sasa mtumishi mwana ananiletea ujumbe anasema, bwana Mungu ananiambia aseme utafunga 3 jours. Njoo ule mtoto anapona, na ile 3 jours usipime kukula wala kunywa. Mimi nasema basi hapa mimi namalizika. 3 jours. Mbona siku moja mimi inaniregezaka? Nitakuwa wanani mwa ile 3 jours? Nikasema basi juu ni Mungu mwenyewe anasema, basi mimi naenda kuanza tu ile maombi, hakuna namna nyingine. Nakamata safari, mimi naingia mchumba ya maombi. Mimi najikunja na kutana chumba maombi iko kabambi, hasa wananitia mule mie peke. Bwana tusaidie sana. Wandugu, kuna wakati yenye na upendo usipopenda utaomba. Ile wakati na ule mtumishi anakuja ananiambia ile maneno, mimi nakutana chumba ya maombi marisha tandika hivi. Mimi nasema Mungu we, umu watu wanaingia kumu ba mingi. Sasa mie peke njo ndakuwa ye umu. Mimi najikwense kukwe pale pembeni, najikunja pale, nasema basi Mungu unisaidie basi na mimi nakazana kwa ile siku 3 tu. Omwetu mtoto wangu afanye nini? Apone. Haleluya. Lakini niko pale mimi nasema basi hapa Mungu tu ndio ataniwezesha, lakini mie peke ku 3 jours sijui kama ndabitoka hapo. Nikabakia pale. Lakini neema ya Mungu, haleluya. Mungu ni wa rehema sana. Kumbe anajua kama mimi nakuwa mdhaifu habari za mafungo. Kisha mimi nakuya, anakuya inaisha enea duze. Ule mtumishi wanamzungumzia tena, wanamwambia uende waambie ule pastor pale. Haleluya. Nasema mimi Mungu nimejibu maombi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia sema ale mpango ya maombi sasa, msikilize habari zangu. Mutafunga kuanza asubuhi mpaka 18h muko hapa. Muko naombea jambo fulani. Wengine wanasema mie sitaweza vile. Mimi na wengine wanakimbia. Na wengine wanasema basi tashe tutakaza, lakini haiko mwepesi. Lakini Mungu wa rehema anajua mwanadamu anaumbwa mnatire ya udhaifu. Mungu anajua udhaifu wetu, anatujua jinsi tulivyo. Anaweza kukupangia kuanzia asubuhi mpaka 18h, lakini juu ni wa neema anaweza tena kubadilisha, anasema mbo inafika 11h. Mimi naona ya kwamba nyinyi mnakuwa watiifu, mubarikiwe na Bwana. Na maombi inaishia pale. Na wengine wale balijiretire wanasema hatutaweza na ma 18h. Maana sasa sisi tunabariki. Mungu ameturehemu na ametusaidia. Sasa tumemaliza ile kipindi ya maombi. Mbona walisema 18? Anasema hapana, sauti ya Mungu tena inaturehemu, nasema inakuwa hiyo 11 tunamaliza. Haleluya. Ule mtumishi akafika na ile 12. Mimi nasema kwa sababu Bwana anakuja kwenda kunisaidia sasa. Iko nanisaidia. Umwe tubakia hata watu mbili sababu hii nyumba yote mie peke humu. Mimi nasikia kabisa tabi endeke. Anasema pastor, simama pale nikuombee. Lakini Mungu ameniambia ya kwamba kipindi kimeishia pale. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alifurahi sana sababu ulitii sauti yake tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana wapendwa, kujua formule za Mungu iko nguvu. Wewe unawazia naenda hivi, kumbe iko njia zingine. Yesu ile siku 40 amefunga. Lakini shetani alimwogopaka. Shetani akamwogopaka akamjaribu. Na ni Mungu mzima. Ndio maana pia katika kuomba kwetu tunangoja mbele yetu kunakuwa vipindi mbalimbali. Yesu anapanga ile siku kusema anaenda kule kuomba pamoja na wanafunzi.
Iko pale Yerusalema, anachangia mkate pamoja na wanafunzi wake, na nawaambia ya kwamba lakini mmoja katikati yenu atanitoa. Mnawazia kama adui wa mtu anakuwa wa mbali mbali? Hata benye biko naingiliwa leo hii, benye biko naingiliwa, oh, bali niingilia kuko mwenyewe anajua siri zako, wa karibu karibu na wewe. Basi wewe unaenda kukamata franga kubanke, ulikuwa unasema mbarabara hivi, si unazificha tu, na huko unaangalia nyuma yako hakuna mtu. Kumbe hapa ni security iko tu full hapa, hakuna shida hapa. Unaingia mnyumba, lakini utakuwa ukutana unasema mbo tunajua montant yenyewe uliretire ku bank ni $5000, ulete hazo hapa. Balikuwa malaika kujua vile. Siku kwa mtu tu mule ndani wa ile jamaa yako mwenye iko karibu karibu yako, ni kusema adui wa mtu hakuwake mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anasema ya kwamba tunachangia hapa, lakini katikati yenu kuna mmoja ambaye atanitoa. Biblia inasema ya kwamba akatoa wanafunzi wachache tu, anapanda nayo kule kumlima wa Getsemane, anakwenda kuomba sawa vile na sisi tuko tunaomba hapa. Na wakati iko naomba, Biblia inasema ya kwamba pale pale picha ya mateso yake ikamkaribia, na akaanza kuogopa, akashikwa na oga. Wakati kipindi kizito kiko mbele yetu, majaribu mazito sana inaletaka oga ndani ya maisha ya mwili. Ufanye kwanza tafsiri kidogo, wakati yenye unaweza kufunuliwa kusema ya kwamba uombe sana, sababu tunaona mauti ndani ya nyumba yako, tunaona msalaba katikati ya watoto yako. Unarudiaka na huko bien, unasema kama Mungu hata nisaidia mie, manake mimi napondekana. Unasikiaka we peke ile siku unaregea sana, na pasipo Mungu kukupatia nguvu, kuongezea nguvu, utajisikia kwamba mbona mimi nasikia mimi napata magumu. Lakini sababu Mungu ni wa rehema, anajua ya kwamba ile picha iko mbele yako ni jaribu ambayo inakuwa nzito, na anajua gisi ataweza kuiepusha. Haleluya. Wakati Yesu anaona picha ya mateso ya zile shida atakazozipitia, Biblia inasema ya kwamba akawa na uchungu ndani ya roho yake, akahuzunika sana. Lakini malaika akatoka mbinguni. Haleluya. Malaika alitoka mbinguni akamuongezea nguvu tena. Wakati tunapungukiwa, tunatishwa na majaribu, Mungu atuachili yake, anatumaka tena nguvu zingine kusudi tupate kushinda ile jaribu. Basi unawazia kwa akili yako, juu ulisomaka mingi, juu uko na franga, unalalaka fasi ya mzuri, ndio maana unashinda ile. Hapana, ni sababu Mungu anajua kazi ambayo iko ndani yako na anajua faida ya ile kazi. Ndio maana anasema huyu mtu inaomba nimuokoe, nimtoshe katika ile jaribu. Mwanadamu hawezi kujiwezea kitu. Na njoo Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba mjikaze muombe, mjikaze muombe, msije mkaingie katika majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ni ya lazima sana katika maisha ya Mkristo ambaye anaokoka. Hapana kusema mbo niko na watu. Naona mchungaji mmoja siku moja anasema, mimi namwambia mbona tunalala mshambre hapa, lakini mimi nasikia wewe hukuomba leo bwana usiku. Yeye anasema pastor, hapana mimi siwezi kuomba tena, niko na waombaji mingi biko naniombea pale vile. Bwana tusaidie sana. Mimi niko na waombaji biko naniombea pale. Wao nawazia waombaji biko na kuombea. Waombaji wako wanajiombea. Haleluya. Sisi hizi baraka tunapata hapa kwa siku ya leo, tunashiriki maombi. Hata ingawa tutaombea watu wengine, wale hawakupokea baraka kama sisi ambao tumefika hapa. Sie ndio tumebarikiwa zaidi ya wale wenyewe hawakufika. Haleluya. Wana neema tu sababu kuna kikundi ambacho kinakusanyika, wako na waombea, aseme Mungu ukumbuke wale wengine. Njo kale kaneema ka ukingo kwa wanapata, Lakini sisi kwanza tunapokea baraka na tunapokea nguvu hapa. Haleluya. Ule mchungaji anasema basi mimi niko na watu wananiombea kami, siwezi kupoteza muda ya kuombaomba tena. Mimi nasema huko mzaifu bwana. Mzaifu. Sababu sisi sote tuko oblige kuomba kusudi ile majaribu yenye shetani iko natayarisha kwa ajili yetu pale. Mnajua kama yeye halalake, halalake. Tuko natoka maombi hapa, utakutana mambo mengine kwa kule nje. Anatungoyaka tu kumulango. Sama utafika kule munyumba hakuna chakula. Anakukamatia pale. Si alifikaka anamwambia Yesu, anasema mimi najua kama ile 40 jours yenyewe ulimaliza haukule na kunywa, unaanza kusikia njaa bwana. Sasa hii majiwe uifanye kuwa mkate na wewe ushibe saa hii. Silikuwa majaribu ile. Alikuwa anapenda ile maombi yake ifanye nini? Iishie pale. Na unaweza, na ni kweli Bwana, nipatie kunigeuze hii. Lakini Yesu akasema, alijibiaka namna gani? Ase mtu hataishi kwa chakula. Mtu hataishi kwa mkate, lakini kwa neno la Mungu. Haleluya. Ili neno nayo ni chakula. Neno ni chakula. Na Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba muombe sababu msiingie katika majaribu. Shetani ameandaa vitu vibaya kwa ajili yetu. Kama inaingia mpotopoto ni shetani ule. Kama jamaa zetu zinavurugika iko shetani. Kama watoto wanakuwa na masikio nguvu wanakuwa trouble ni shetani. Kama ukiwa umeingia mahali popote, yeye iko na jaribu. Angalie sasa wenyewe anajuaga kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana katika maisha yako hii maombi inakusaidia kwa vitu vingi sana. Wewe unaweza kuwazia kama uko naomba omba tu, lakini pamoja na hii maombi uko nayafanya usiku na mchana, njoo msaada yako. Kuna maadui wengi benye habalale, biko banakesha sema ule tu akufe au atoke au asiishi. Unapita hauna problemi na mtu, unapita tu, lakini nao wanapekenya meno wanasema ule. Lakini Mungu naye kwenye iko bale mamalaika wenyewe wanakusindikiza, wanasema hautafanya kitu, ule ni mtu wetu, hakuna kitu mtamfanya. Na busiku wanakuwa wanajiandaa, wanasema leo busiku maraba leo tutamkomesha. Mamalaika wanasema hapana, hamtapata nafasi ya kupita pale. Haleluya. Pale kuna ukingo wa ajabu. Saba naingia pale nakutana ulinzi wenyewe iko pale, bagari de koro wenyewe iko pale, banakutana moto wa ajabu iko pale, banakosa nafasi ya kupita. Na wewe unalamuka unawazia aseme oh, unalamuka tu ya kawaida tu, lakini ukumbuke kwamba ile maombi yenyewe uliomba njoo ilikuwa msaada kwako. Ninakusihi ujikaze sana katika maisha yako, uzingatie sana maombi. Mwa ile huduma yenyewe uko nayo na mwa hii safari tuko nayo ya mbinguni, kama hautaomba utajikutana sasa benye unaanza kufanya turu. Batu wengine wanawazia kama iko sawa wakati yenye mtu hana kazi, mtu wakati yenye mtu iko mkosefu hana faranga, ndio inapasha kuomba. Niliambia siku moja wachungaji vile. Nasema wachungaji, unajua kama inatupasa wakati wote kufanya kazi na kuomba. Na wengine wachungaji wanasema mbo ile maombi sasa inabakilia ni ya watoto, ni ya watoto tu. Utakutana wachungaji wengi banakuwa tu mu vitu ya administration je inakuwa yulu, manake banakutana kila kitu sasa mbo hapa. Lakini maombi kwanza ni kuiekarte, wanasema mbo bale watoto tushakatia kikundi yenyewe na tuombeaga pale pembeni. Wachungaji wachache mnaweza kumu na wakuta yuko wachache wa kuchaguliwa, njoo wanakutaniwaka wanaorganize maombi. Sasa hii kanisa na organize maombi hapa, na kama ataorganize maombi mkanisa yake ni wale wengine wa chini chini, bali nyinyi ndio mtabakia maombi, lakini yeye kumu vingine vyake kule vile. Lakini hata kutaniwa pale maombi, atamwambia mnajua niko na kazi mingi, Mnajua niko na kazi, sisi wachungaji tuna kazi mingi. Lakini imagine wakati nawaambia sasa, mbona wakati haukuwa ya kuwa mchungaji ulikuwa mwaminifu kwa maombi sana na ukuchelewa hata siku moja kumurago? Lakini juu ya zile heshima, sababu Mungu anakuinua, njoo unatomboka sasa, unasema mbo na maombi mimi naacha. Ule mchungaji pia anasahau kama na ile maombi njoo inamsaidia kwa ile huduma. Bwana atusaidie sana. Na wengine wanajikaza, wananyenyekea sababu kazi haiko. Lakini kazi kisha fika, anakuwa anapepea wengine, aseme dada, mnaenda kwa maombi sawa, na sie mtuombee kule. Mnajua si hatuna, mtakuwa mnasikiliza matangazo kama walitangaza juu ya mjengo, mnatukumbusha tutatuma tu yetu mchango kule. Eske mchango yake tunje inahitajika? Sina presence yake inahitajika hapa. Lakini anakuwa wa kupepea sababu Mungu alisha, maana Mungu ndiye alifanya herere kumbariki. Na njoo unasikia Biblia inasema ya kwamba aseme mkono wa Mungu si mfupi kuweza kutubariki. Lakini sasa siye mawazo na uovu wetu unafanya kwamba Mungu ajilimite, anasema hata kama mimi nabariki mwanadamu, kuna kwaka wakati Mungu anashuta juu ya mwanadamu. Alimubariki mwanadamu, sasa mwanadamu anageuka kuwa mtu mwingine. Pahali ya kumrudishia sifa na afanye zile kazi ambazo alikuwa anazifanya ndani ya maombi, anasema mbo mtatuombea kule nyie, si atufika tukwake tena na wakati tena hata. Maana yake kazi ilishaka tulemea. Kazi ilishaka balemea sasa. Haukumbuke kama ile maombi ndio ulipataka zile baraka. Bwana akuwe naturumia wandugu. Lakini kama Mungu mtu angekumbuka, anasema kwamba hii maombi inakuwa fondation ya hii baraka, inakuwa source ya kupata baraka yangu. Mtu angeachaka maombi na mtu angekazana na maombi mpaka mwisho wa maisha yake. Tujikaze wapendwa, sababu hii maombi ina faida na ina kazi kubwa sana ndani ya maisha yetu. Mungu atubariki na Mungu abariki maneno yake. Amen. Mungu Baba yetu mtakatifu, uketi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe milele, mfalme wetu. Asante kwa kazi yako ambayo umefanya hapa. Asante sababu umekubali mlima huu, mlima wako. Asante sababu presence yako inaonekana hapa. Asante Mungu Baba sababu tumesikia sauti yako kupitia neno lako na kupitia vyombo vyako mchana wa leo. Tunaliombea neno hili ulibariki na likae ndani ya watu wako lipate kuzaa matunda. Baba, utusaidie tunyenyekee mbele yako na tujue ya kwamba hii maombi inakuwa silaha kubwa katika maisha yetu. Tunapoomba tunaamini ya kwamba tayari kundi hili umekwisha kulibariki. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen. Basi Mungu atubariki sana.